Mabad anajaribu kuweka tena, Malonga anajaribu kuondoka nao vizuri, anawekwa chini, ni foul. Mchezo wa foul Hernest Malonga. Kitambalo Josh Onyango kwenda kumweka chini Hernest Malonga. Vijana wana kasi mno. Weka mpira moja ndani sasa, vizuri anacheza kule goalkeeper. Inacheza tena ndani kama bao la kwanza kwa upande wa Coastal Union. Mabad anauweka mpira ule ndani ya lango na saluti zinapigwa katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Bao la mapema mno, dakika ya pili wanatangulia wagosi wa kaya Coastal Union. Maabad Maulid ilipigwa na Miraji Abdallah Hassan akaenda kucheza ule mpira, mlinda mlango kamtoka Allen Ngeleka Katembua, mpira ukaenda ndani ya lango lile, akiwa anamwambia tulieni tu. Maabad Maulid akiwa anatanguliza, bado anajaribu kucheza cheza Dodoma, lakini mali wanapoteza. Mbaraka Maulid Juma. Haya, miongoni mwa nafasi nzuri, Allen Katembua anayelala kwenye nyasi, mpira unaingia ndani ya lango, bao la pili. Ernest Malonga anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili kwa Coastal Union. Ernest Malonga alikwenda kumwadaa Allen Ngeleka Katembua, ile 1v1 wanacheza wagosi wa kaya Coastal Union. Bao la pili ambalo linahakikisha bila shaka kwa dakika hizi kuna shaka aina yoyote mwamuzi katikati ya wachezaji wa Dodoma Allen Ngeleka, na kadi ya njano imetoka pale, alikwenda Onyango na Ernest Malonga akaenda kalala mzee mzima. Onyango leo anasumbuka kweli kweli na Ernest Malonga. Akaenda kumwadaa tu Allen Ngeleka Katembua, akaenda kuweka ndani ya lango lile. Bao la pili kwa Coastal Union.